Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Okay, Rugaila kutoka Visigi hapa. Raundi ndo kama mlivyoona hizi ngumi au si bwana, lolote inaweza katokea katika mchezo wa ngumi. Nimejiandaa ila sikujiandaa sana kutokana na mazingira, muda mchache sana wa mechi uliokuja, lakini kutokana na mazingira mabondia tunaoishi nini. Ndio hivyo, hii kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tutajitrain kwa ajili ya mechi zinazokuja. KO kubali, KO inatokea tu automatically kama hali ya mchezo, lakini KO huwezi kubali.
Channel namba
KO inatokea tu kutokana na hali ya mchezo. Hamna mtu anapanga kwamba niende kapigwe KO.
31. Na asante pia kwa wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii tunatumia TV.
Yeye kajiandaa na mimi nimejiandaa, kwa hiyo hali ya mchezo ameshinda vizuri tu.
Kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu na ushukuru uongozi wa Nako's Camp, Nako's Gym pamoja na kocha Lamajaa, meneja karibu, meneja yangu kwa kusimamia programu ya mazoezi, kwa sababu sisi tulikuwa tuna train kwenda kucheza mechi kubwa duniani na bondia mkali. Hii nadhani ilikuwa kaingia ambao ilikuwa sio anachoamini kwamba katika maisha kila kitu kinatumia hesabu, ndio maana hela hesabu, unapokula pia unaweza ukakaunti matonge. Kwa hiyo nilikuwa na mahesabu mengi sana, ndio maana nikasema hawezi kumaliza. Kwanza ananiita kompyuta. Yaani nilikuwa napiga mahesabu, mzigo ambao niliandaa alikuwa hawezi.
Ya kwanza kwa Abdalla Mfaume kushinda kwa knockout.
Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kuwapandisha mabondia takriban wanne na wote wamefanya vizuri. Hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu. Pia tunamshukuru kocha wetu Ramaja pamoja na uongozi wote wa Nako's team.
Na bila kupoteza muda, panda shuka inaendelea na tunakwenda kwenye bout ya 13,
Kwanza niwapongeze mabondia wote na pia vile vile nitoe shukrani kwa nyinyi waandishi wa habari pamoja na waandaji wa pambano hili, kwa sababu michezo yote ilikuwa ni mizuri.
na hili ni pambano la round 8 super light litakalomhusisha Albano Clement red corner, huku blue corner Ramadhan Migwede.
Ukiangalia na mabondia wengine wote walikuwa vizuri, ila kiukweli uwezo umezidiana. Na pia nikimzungumzia Oscar Richard ni bondia mzuri, amekutana na bondia mzuri, lakini kutokana alikuwa yuko fiti. Nimempa masparring mengi nikiwa kama team captain, kwa sababu niliwaambia nipo kambi nafanya mazoezi na chui na tembo.
Pambano itakuwa la round 8 na refa wa pambano hili Abdalla Mneko.
Kwa hiyo nimempa sparring kidogo, nilijua watu watafanya maamuzi mazuri na ataweza kushinda.
Judge namba 1 Clement Nako, judge namba 2 Modest Rashid na judge namba 3 Mlundu.
Ndio maana mabondia wote tuliowapandisha wameweza kushinda. Kwa hiyo mliokuwa mnapitia kuangalia television, endelee kuangalia. Anakuja mzee wa Kasusu, mzee wa Mujarabu akicheza na Cosmas Cheka.
Pambano la round 8 super light, Albano Clement
Naamini Watanzania hawataweza kuamini bondia mkongwe Cheka atakapopigwa vizuri na mzee wa Kasusu Muksini Swalehe.
anapigana na Ramadhan Migwede kutoka kona ya blue.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.